Mwanangu, vipi pekupeku?
Ah, nimekabwa mke wangu.
Umekabwa? Je, gari lipo?
Ah, gari si niliacha kwa nani, kwa fundi nilipotoka kazini kule, nikapita kwa fundi Doto pale nikaiacha gari service pale. Ndio nikasema nije na mguu mpaka nyumbani hapa. Ndio nimefika mtaa pili hapo nimekabwa na vijana.
Pole mume wangu. Hawajakuumiza?
Ah, mimi sijaumia. Sijaumia kabisa.
Na ada ya mtoto imekwaje?
Ada mtoto amechukua.
Jamani.
Wamechukua ada.
Mume wangu, siku nyingine ukiona giza limeingia, bora utafute usafiri wowote uje nao.
Basi sawa, mke wangu. Nitafanya hivyo siku nyingine.
Sawa.
Tagawana hiyo. Naweza mkaenda. Muki.
Hivi si kapteni atuchukuliaje mwanangu? Eh? Yaani kapteni si atuchukuliaje? Kwamba madili tunafanya sisi, au sio bwana? Eh? Tunafanya mazingira magumu kinyama rafiki yangu, ni nusu kufa rafiki yangu. Au sio bwana? Tunapiga madili tunapeleka mzigo. Yaani sio kutuga shilingi 10,000 kapteni mwanangu. Afu bro na wewe umechukulia poa, ni wewe umechukulia poa, umechukulia kawaida mwanangu. Ila nasemaje? Hiyo atakuja kufurahi. Yaani round inayofuata round ya pili, hiyo itakuja kufurahi. Ushanisoma, tunapiga mzigo, tunachukua cha kwetu mapema. Sijui umeelewa? Yaani tunachukua cha kwetu mapema kabisa yani. Afu hiyo round nyingine itafuata, atajua yani shebele shebele, yani hivi tu mwanangu. Kwa sababu haiwezekani sisi tunapiga madili afu sisi nusu kufa rafiki yangu inakuaje? Sio kutuga shilingi 10,000 yule anakuwa anachukuliaje? Sisi tunachukulia si machizi au sio? Hii kitu kimeniuma kinyama mwanangu. Alafu ni ushamba tunaofanya. Bora tunge tunazuia wenyewe mambo yale. Yaani imeniuma kinyama, nimeniuma sana ni.
Sikuamini macho kwa kile nilichokiona vyenye wewe. Moyo mapigo mbona nagonga yenyewe, kipi ambacho kilichonishawishi niwe nawe? Kwenye shamba la bibi eti nimepanda mawe. Chununi, mae chununi, usome ufumba macho chununi, mae chununi, ona mbele sioni michununi. Mae chununi, usome ufumba macho chununi, mae chununi, ona mbele.
Na ujumbe wako?
Ujumbe gani? Na ni nani alokuagiza?
Musti ndo alioniagiza. Anasema kuwa anahitaji muonane.
Tena ishia hapo hapo. Sikia nikwambie wewe. Kamwambie wewe mjinga mwenzio akome kunifuatilia kwenye maisha yangu. Na wewe kama ndio chawa yake, sijui pikipiki posta yake sitaki, ukome ukomae, sijui umenielewa? Mpumbavu mkubwa wewe.
Anagonga yenyewe, kipi ambacho kilichonishawishi niwe nawe kwenye shamba la bibi eti nimepanda mawe. Chununi, mai chununi, usome ufumba macho chununi, mai chununi, ona mbele sioni michununi, mai chununi, usome ufumba macho chununi, mai chununi, ona mbele sioni michununi, mai chununi.
Wao mwanangu. Maraba, vipi shoga yangu? Naona kama umechoka, unajisikia vibaya? Mbona kama unaumwa?
Hata si umechoka.
Sawa, kapumzike. Ukimaliza kupumzika, uende sokoni kamchukue babako ndizi, sawa?
Shaanza. Nimepata sehemu sokoni hapo kwenye nimechoka na nyama kibao.
Kwa hiyo mimi sichoki, punda yenu. Kwa hiyo mimi ndo punda yenu. Hilo ndo agizo.
Hata kama kema
Chununu. Chununu. We haya. Subiri babako aje. Si unamjua?
Vipi tena kulikoni? Sumeaga unaenda shule? Hujafika? Umeodia njiani? Shida nini?
Mama, najisikia vibaya.
Mama, mimi najisikia vibaya. We mtoto muongo. We mtoto unaonekana hutaki shule wewe.
Mama, napenda shule mbona?
Kwa hiyo unaumwa. Haya, pita ndani, nenda kavue uniform, kalale. Nikuone unatoka unaenda kuzurazura nje. Utanitambua. Haya, pita.
Ya mama.
Umeanza Yuramu eh?
Nataka nikuulize swali moja.
Uliza, unasemaje?
Anko Muki yupo wapi?
Yuram, nenda kalale ndani.
Nipeleke kwa Anko Muki mama, nimemisi.
Toka, nenda kalale ndani.
Baby, najisikiaje kuwa hapa?
Najisikia vizuri.
Eti nzuri sana bibi wangu. Unajua ndio maana nakupenda. Unajua hiyo?
Najua.
Nakupenda sana mpenzi wangu. Na muda mwingi sana mimi napatikana hapa. Kwa ukiwa na shida yoyote, tatizo lolote, unaweza ukaja hapa. Sio, umenielewa mpenzi wangu?
Nimekuelewa.
Endapo ukiwa na shida na tatizo lolote, basi ukija hapa mimi unanikuta. Relax sana mpenzi wangu.
Kweli.
Yeah. Unajua nakupenda sana.
Sawa, hata mimi naona tu.
Sorry baby, kuna simu ya kazi. Sorry baby, ni simu ya kazi. Na hii niambie.
Sorry baby. Ni simu ya kazi. Ehe, niambie.
Lili ni nani yako?
Mbona umebadilika ghafla?
Nataka uniambie Lili ni nani yako?
Okay, sorry baby. Sikukutambulisha mapema. Lili ni mfanyakazi mwenzangu. Kwa nafanya naye kazi.
Unanifanya mimi kuwa ni mtoto mdogo eh? Unaniona mimi sina akili. Mimi ni mtu mzima na naelewa. Nimeona kabisa meseji za makopakopa hapo mnatumiana. Hapo sasa hivi unaniambia ati Lili ni mfanyakazi mwenzangu. Niambie Musti, Lili ni nani yako?
Baby, kwa hiyo unashindwa kuniamini? Nimekwambia Lili ni mfanyakazi mwenzangu, sina mahusiano naye yoyote.
Musti, usinifanye mimi ni mtoto mdogo. Nimeona kila kitu kwenye simu yako.
Baby, please, naomba usinifikirie vibaya. Tambua kuwa mimi nakupenda wewe. Na ndio maana muda huu nipo na wewe. Lili ni mfanyakazi.
Acha kujiongelesha, utaniambia nini hivi nikuelewe Musti? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Baby, please. Naomba usinifikirie vibaya. Tambua kuwa mimi sipendi nikuuzi na sipendi ukose amani mpenzi wangu.
Kwa hiyo wewe ndio lijali sana. Mimi sikutoshelezi. Okay, fine. Endelea na umalaya yako.
Chinuni. Chinuni.
Kapteni amekataa kata kata, na tena amesisitiza ukae mbali na maisha yake.
Plan B.
Chia na haso kidume natoka na majasho nipate pesa nikale sangala na sato. Sister du usintingishe mataa maana hata huku kwetu ya nyama nyama sana ya au napiga ili hapa ili ya napata la kusikia hii habari eti demu leo ni chiti amepatwa na ajali amekufa. Nasikia hali si shwari, hasa najiuliza vipi binti alikuwa na swali maswala mnaitikia ajibu analo mzungu. Sister du mwenyewe mzuri ila alikuwa ananuka tu mkuu. Hiyo iti baba, watu anajua. Mwisho siku pale anakumbatiwa mipesa kibao yani. Wow, nyama babangu. Vitu kama hivyo tamu. Ah, mamtu huyo.
Hivi Bigi, unajielewa kweli wewe mwanaume?
Sasa kitu gani tena?
Hivi una mwezi wangapi sasa? Hujui mwanao anakula nini, anavaaje, analalaje? Yaani upo upo tu na hali yako unajua ile halisi ya maisha yangu.
Ah, mamtu wewe. Yaani wewe ndio kunitokea kama hivyo au sio? Sasa unaongea na mimi lakini unaongea kama unatangaza tu ili mradi iwe nini sasa? Huyo mimi damu yangu. Umeelewa? Huyo mimi damu yangu na ndio maana mimi nikipata uone vipi nakuja chapu na mgea mwanangu afu kisha nasopa lakini uko na kimya mimi nimekosa. Lia sielewi.
Kwa hiyo wewe kila siku ni fungu la kukosa, si ndio? Sasa basi kaa na mtoto wako ili mkose wote.
Ah, leye chimami usinifanyie hivyo bwana. Ah, leye. Njoo. Mademu mwingine jao kinyama. Sasa mimi mtoto namfanyia nini? Toa nyamaza mwanangu, nyamaza mwanangu, nyamaza. Mamako chizi, mamako jau. Nyamaza mwanangu. Nyamaza. Ah. Sasa ng'anya tena ulimuona baba mazingira kama haya. Wenyewe vipi babu, mbona mnacheka nini?
Wewe vipi? Mbona kama hivi?
Baza wewe acha. Yaani huwezi amini, yani jana kwamba maskani ushanisoma mwanangu. Yaani mwenyewe mlivyotoka tu leo tia mguu. Amekuja ameniwakia kinyama rafiki yangu. Alafu isitoshe zaidi mbaya zaidi ameniachia huyu mtoto. Na usiku kucha mtoto analia analia anachojilia hata sikijui kitu gani rafiki yangu.
Ah? Anahitaji nyonyo, mpe nyonyo huyo. Mtoto anataka nyonyo, mnyonyeshe huyo. Nyonyo babu.
Wewe unaongea nini babu?
Mnyonyeshe babu huyo.
Kwa nyimbo mmoja blokeni wanangu vipi? Hapo sasa sikizeni nyinyi, siongee na nyinyi au sio bwana? Mimi naongea na mwanangu, nyinyi mnaingilia nini? Hii show haiwahusu. Hapo mimi sichekeshi na mtu yoyote, sijui mnanielewa wanangu. Kausheni babu.
Kwa hiyo ikawaje?
Wewe vipi bro? Mimi service ile dakika hii hapa. Kama unavyoona hapo hapo.
Sikia. Twende.
Twende wapi sasa?
Wewe nifuate. Chimami. Chimami.
Hey.
Wasikiliza. Hapa mna mtu. Kwa cha msingi mshushe mtoto, mweke pale, mamake akirudi atamkuta.
Ah, mkuki. Hasa pana mwachia nani huyo mtoto?
Unataka utaki?
Hasa pana mwachia nani bwana ndugu yangu lakini?
Unataka utaki?
Fresh, wewe mchukue basi tumtoe.
Wewe mwache hapo, akija mwenyewe atamkuta. Sisi tunaondoka.
Poa. Subiri mama eh. Baadaye narudi sawa? Kamanda.
Jamani, mnataka nini kwangu? Niacheni niende nyumbani.
Chinunu, tambua kuwa ni kila kitu kwangu na siwezi kukuacha hata siku moja.
Sikupendi. Sikupendi na nakuchukia.
Nakupenda.
Unipendi na unanichukia. Rembo kama wewe. Nisikilize Kinunu, nakupenda na nakuhitaji, siwezi kukuacha.
Niache.
Kapteni. Usifanye hivi. Hii familia yetu hii. Punguza jazba basi kapteni.
Sikuamini macho kwa kile nilichokiona vyenyewe wewe. Moyo mapigo mbona nagonga yenyewe, kipi ambacho kilichonishawishi niwe nawe? Kwenye shamba la bibi eti nimepanda mawe. Chununi, mai chununi, usome ufumba macho chununi, mai chununi, ona mbele sioni michununi, mai chununi, usome ufumba.
Macho chununi, mai chununi, ona mbele sioni mi chununi, mai chununi,